لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tunasoma risala hii iliyoandikwa na Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan Al-Harithi hafidhahullahu ta'ala, akaipa jina la Tarbiyatul Abnai fil Islam, malezi ya watoto katika Uislamu, malezi ya watoto katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika Waislamu ana watoto wake au ni mtarajiwa wa kupata watoto wake. Kwa hiyo mara kwa mara tunatakiwa Waislamu tukumbushane, mara kwa mara Waislamu tunatakiwa tupeane nasaha kuhusu swala zima hili la malezi ya watoto, kwa sababu watoto ni vipande vya maini yetu, watoto ni sehemu katika nyama zetu, watoto ni sehemu katika damu zetu. Kwa kila mmoja katika Muislamu anatakiwa awalee watoto wake malezi mazuri, malezi ya Kiislamu. Na la shaka kwamba kila mtu anajua jambo hilo na malezi ya Kiislamu yanajulikana, lakini hii ni mimbabi wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hatufundishi malezi, kila mmoja anajua malezi mazuri ni yapi, kila mmoja anajua malezi ya Kiislamu ni yapi. Kwa hiyo hii ni kukumbushana tu na kupeana nasaha kwa wale walioghafilika na jambo la haya malezi mazuri ya Kiislamu. Hii ilikuwa ni muhadhara, risala hii ni muhadhara wa huyu Sheikh Abu Furaihan. Ilikuwa ni muhadhara kuhusu jambo hili la malezi. Kwa hiyo mwanzo wa muhadhara wake, baada ya kuleta khutbatul haja, kisha akasema abnauna faladhatu akbadina hum rijalul mustaqbal, watoto wetu ni vipande vya maini yetu na wao ni wanaume wa muda ujao. Hum quwwatu hadhihi al-umma, watoto ndiyo nguvu za ummati huu. Wa kullu ummatin taftakhiru birijaliha la shakka wala raiba, kila umma unajifaharisha kwa wale wanaume wake, hilo jambo hakuna shaka. Fayambaghi an yakuna haulai nashu ala khuluqin wa dinin, wa inatakikana kuwa hawa vijana wako katika tabia nzuri na dini. Ani bihim shabab alislam, anasema nakusudia vijana wa Uislamu wanatakiwa wawe na tabia nzuri, tabia za Kiislamu na dini. Qala wa madaru hadhihi aljilsa ala ayatin wa hadith, mzunguko wa kikao hiki unazungukia aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu na wakingeni ahli zenu na moto. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, wasimamizi wa moto huo ni malaika wenye nguvu wakali. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah aliyowaamrisha.
Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya malaika wanayoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala anazotahadharisha watu na moto. Pia watu wanatakiwa watahadhari na moto huo, pia wawatahadharishe na kuwakinga watoto wao, ahali zao na moto huo mkali ambao kuni zake ni watu na mawe. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الصحيح: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra', kila mmoja katika nyinyi ni mchungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja katika nyinyi ni mwenye kuuliziwa raia wake. Kila mmoja ataulizwa raia wake, wale ambao anawaongoza hapo nyumbani kwake. Ila anqal, mpaka Mtume akasema katika hadithi hii, warajulu ra'in ala ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanamume ni mchungaji kwa watu wa nyumbani kwake na ni mwenye kuuliziwa raia wake. Mwanamume atauliziwa raia wake hawa wanaowachunga ambao ni ahli yake na watoto wake, na mwanamke pia ataulizwa. Qala hatta innahu lam yatruki almar'a, mpaka Mtume saa sallam hajamwacha mwanamke. Qala, akasema katika hadithi hii, walmar'atu ra'iyatun ala ahli baiti zawjiha, na mwanamke naye ni mchungaji kwa watu wa nyumba ya mume wake, wa ala waladihi, na kwa watoto wake, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke huyo ni mwenye kuuliziwa raia wake, kama vile mwanamume ambaye ambapo ataulizwa kuhusu raia wake ambapo ni mke wake na watoto wake, na mwanamke naye pia atauliziwa siku ya Kiyama kuhusu nyumba ya mume wake na pia watoto hao pia atauliziwa mwanamke, kwa sababu yeye ndiye muangalizi mkuu wa watoto nyumbani. Qala fakulluna mas'uluna an hadhihi ar-ra'iyya, sote ni wenye kuulizwa kuhusu raia hawa. Idha nashanahum an-nash'ata as-sahiha as-salimata al-islamiyya, ikiwa tutawalea tutawakuza malezi ya sahihi, malezi yenye kusalimika, malezi ya Kiislamu, kanu qurrata aini lana, watoto hawa watakuwa ni furaha ya macho yetu. Ikiwa watoto hawa tutawakuza na tutawalea malezi sahihi, malezi mazuri, malezi ya Kiislamu, watoto hawa watakuwa ni furaha yetu, watakuwa ni furaha yetu, wanatuombea tukiwa hai na tukifariki. Ikiwa watoto hawa tutawalea malezi mazuri, malezi ya Kiislamu, hii ni faida kwetu na maslahi kwetu, ikiwa tumewalea watoto hawa kwa tabia nzuri na tabia za Uislamu. Malezi hayo na watoto hao wanakuwa ni manufaa kwetu na ni maslahi kwetu, kwa sababu wanatuombea sawa tuko hai au tukifariki. Ndio anasema wa in taraknahum hamala, tukiwaacha bure, kanu abathan alaina fi dunya wa fil akhirah wa fi hayatina wa ba'da mamatina, inakuwa ni mchezo tu kwetu hapa duniani na huko akhira na katika maisha yetu na baada ya kufa kwetu, inakuwa ni bure, hatuna manufaa yote kwa watoto hao ikiwa tutawaacha bure bila kuwalea malezi mazuri, malezi ya Kiislamu. Hatta inna Allah subhanahu wa ta'ala indama qala ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, mpaka mwisho wa aya. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema aya hii, enyi mlioamini, zikingeni nafsi zenu na za ahali zenu, wake zenu na watoto wenu, mzikinge na moto. Hassaman, Allah alimhusu nani katika aya hii? Fayunadi Allahu subhanahu wa ta'ala ahla al-imani as-sadiqin, Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania katika aya hii waumini wa kweli.
Wayamuruhum an yulzimu ahlihim minan nisai wal auladi ta'ata Allahi azza wa jalla. Allah anawaamrisha wawalazimishe ahli zao ambao ni wanawake na watoto, wawalazimishe kumtii Allah azza wa jalla, hatta yattaqu nara jahannama wa sa'iraha, ili wajilinde na moto huo wa jahannam, wa sa'iraha, na moto wa jahannam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawalenga na kuwakusudia waumini wa kweli na kuwaamrisha wawalazimishe ahali zao, ambao ahali zao ni kina nani? Wake zao na watoto wao, wawalazimishe kumtii Allah azza wa jalla ili wapate kukingwa na moto huu wa jahannam. Wa hadha irshadun min Allah azza wa jalla an nantabiha li ahlina min an-nisa'i wal aulad. Na hili mwongozo unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tupate uzindushi, tuzinduke kwa ajili ya ahli zetu ambao ni wake zetu na watoto wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufanyia tambih, tuzinduke kama tulikuwa tumeghafilika, tuzinduke kwa hawa ahli zetu, wake zetu na watoto wetu, tuwalazimishe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo kuwaokoa na moto. Wa hadhihi rahmatullahi subhanahu wa ta'ala biibadihi, na hii ni rahma na ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an yurshida ba'duna ba'dha, baadhi yetu wawaongoze baadhi nyingine, baadhi yetu wawape nasaha baadhi nyingine, baadhi yetu wawazindushe baadhi nyingine ya watu ambao wameghafilika na jambo hili. Wa hadhihi rahmatullahi subhanahu wa ta'ala biibadihi an yurshida ba'duna ba'dha. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, baadhi ya watu, baadhi yetu wawaongoze baadhi nyingine na kuwatahadharisha na moto huo na kuwapa nasaha. Qala wa anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yakhluqna abatha wa lam yatrukna hamala. Allah subhanahu wa ta'ala hajatuumba kwa mchezo na wala hajatuacha bure bure tu. Fakallafana bimuhimmatin nahwa al-aulad, kwani ametukalifisha na muhimu upande huu wa watoto, nahwa al-abnai, upande wa watoto wa kivulana, min dhukurin wa inath, watoto wanaume na watoto wa kisichana. Hatta nisa ma'muruna an nuallimahunna wa an nuaddibahunna al-adab al-islamiyya, mpaka wanawake sisi tumeamrishwa tuwafundishe elimu hii ya kisheria ya dini na tuwafundishe adabu za Kiislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal khitabu lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa. Al-aya. Allah anamwambia mtume wake, waamrishe ahli zako kuswali, wastabir 'alayha, na vumilia juu ya jambo hilo la sala. La nas'aluka rizqa, sisi hatukuombi wewe riziki. Ay la yuridu Allah subhanahu wa ta'ala, la yuridu minna rizqa, Allah subhanahu wa ta'ala hataki kwetu riziki. Yuridu an na'budahu subhanahu wa ta'ala, Allah anataka tumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu. Idhan Allah yaqul wa'mur ahlaka bis-salati was-sabir 'alayha, waamrishe ahli zako kuswali na vumilia juu ya jambo hilo la sala. Istabir ala ma yatika min al-uquq, vumilia hayo yatakayokujia katika uquq, kuudhiwa, wa min al-mudhayaqa, na kudhikishwa. Hinama mathalan tuqidhu imra'ataka li salati al-fajri, wakati kwa mfano unapomwamrisha mke wako kwa ajili ya sala alfajiri, fatatadhayaqu minka, mke wako anaona dhiki, anakuona dhiki, anakuona kwamba unamdhalilisha na kibaridi baridi hiki. Unapomwamsha anaona kwamba unamkaripia na kumfanyia tashdid na kumdhiki.
Katika jambo hili la swala. Wa hinama tuqidhu ibnaka li salati alfajri fayatadayaqu minka, wakati unapomwamsha mtoto wako kwa ajili ya swala alfajiri, pia anatadayaq, anakuwa na dhiki kwako, anakuona kwamba unamkaripia na unamfanyia unyanyapaa kwa vile unamwamsha wakati yuko usingizini, na kumbe unamwamsha kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi manaqibi Ismaila sallallahu alayhi wasallam wa sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea fadla za Nabii Ismail sallallahu alaihi wasallam na sifa zake, Allah anamsifu Nabii Ismail na kusema wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah wa kana 'inda rabbih mardiya, alikuwa akiwaamrisha ahali zake kusali na kutoa zaka. Wa kana 'inda rabbih mardiya, na alikuwa ni mwenye kuridhiwa na Mola wake. Nabii Ismail alikuwa ni mwenye kuridhiwa na Mola wake kwa jambo hili la kuwaamsha ahali zake, mke wake, watoto wake kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi sifatul anbiya, hizi ni sifa za mitume, wa sifatul mu'minin, na pia ni sifa za waumini. Annahum ya'muruna bil khairi wa bis salah, kwamba wanaamrisha khairi, wanaamrisha wema. Ni sifa za mitume na ni sifa za waumini. Si kwamba jambo hili la mitume peke yake haliwezekani kwa wasiokuwa mitume. Hapana, ni jambo ambalo linawezekana kwa kila mtu, kwa kila mzazi kumwamsha mtoto wake, kumwamsha mke wake kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala ma ja'ala laka ya abdallahi al-awamira hakadha juzafa. Allah subhanahu wa ta'ala hakukujalia wewe ewe mja wa Allah, hakujalia hizi amri ni hivi hivi tu, hivi hivi tu zimewekwa. Bal wajjahaka mata ta'muru waladaka bil awamiri alwajiba, bali Allah amekuelekeza wakati gani, lini umwamrishe mtoto wako amri hizi za lazima. Allah ameweka mipaka yake na muda wa kumwamrisha au na kuwaamrisha hao watoto wako amri hizi za lazima. Wa mata tulzimuhu biha, lini utamlazimisha au utawalazimisha hao watoto amri hizi za lazima za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mata tuaqibuhu alaiha, na lini utamwadhibu mtoto kwa kuacha amri hizi. Allah ameelekeza jambo hili. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muru auladakum, wa fi lafdhin muru abnaakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuswali na hali wao ni watoto wa miaka 7. Mtoto akifika miaka 7, mzazi ni lazima kwake amwamrishe mtoto huyo kuswali. Mtoto akifika miaka 7 ni wajibu kwa kila mzazi, ni lazima kwa kila mzazi amwamrishe mtoto huyo jambo hili la sala. Muru auladakum, wa fi lafdhin abnaakum bisalati, waamrisheni watoto wenu sala. Wahum abnau 7 sinin, na hali wao ni watoto wa miaka 7. Kwa hiyo mtoto akifika miaka 7, Uislamu umeweka ndio mwanzo wa mzazi kumwamrisha mtoto huyo aanze jambo hili la kusali. Wadhribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, na wachapeni watoto hao kwa kuwacha sala na hali wao ni watoto wa miaka 10. Wakiwacha sala baada ya kuamrisha, wakifika umri wa miaka 10 wakiwacha kuswali, hapo sasa mzazi ni lazima amchape mtoto wake kwa sababu ya kuwacha sala. Hili jambo ni amri ya Mtume SAW sallam alivyoamrisha, muru auladakum, wa fi lafdhin abnaakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, wachapeni kwa kuacha sala na hali wao ni watoto wa miaka 10. Kwa hii ni amri ya Mtume saa sallam, anawaamrisha wazazi wawaamrishi watoto wao ibada hii ya sala mara tu wanapofika umri wa miaka 7.
Ikiwa wataacha kuswali wakifika umri wa miaka 10, hapo wazazi ni lazima wawaadhibu watoto wao kwa vile wanawacha kuswali. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Uislamu, jinsi unavyoelekeza wazazi malezi ya watoto wao mazuri, malezi ya Kiislamu kwa watoto wao, waanze kuwaamrisha sala wakiwa na umri wa miaka 7, na wachape kwa kuwacha sala wakiwa watoto wale wana umri wa miaka 10. Haya ndiyo malezi ya Kiislamu, haya ndiyo malezi mazuri ya mtoto. Si malezi mazuri mtoto kumwacha tu, hasali, hafanyi lolote, hasomi Qur'ani, sio malezi mazuri, sio malezi ya Kiislamu. Mtoto amefika miaka 7, tayari umemwanzisha darasa la kwanza, tayari ameshaanza zile chekechea kule, ashaanza kusoma skuli tayari, ameshaanza sijui kuna wapi, sijui KG1, KG3, KG2, KG3, tayari ushamwanzisha huyo tangu miaka 5 wamwanzisha mtoto huyo, lakini humwamrishi kuswali. Mbona ikifika miaka 7? Kumbe tayari umeshampeleka skuli KG1, KG2, KG3, ushampeleka huko, lakini amefika miaka 7 humwamrishi kuswali wala humfundishi kuswali. Wewe ndio una malezi mazuri wewe mzazi, ni makosa yako mzazi, kwa sababu tayari akifika miaka 7 mtoto anatakiwa tayari ameshaanza kusoma dini, ameshaanza kusoma Qur'ani, anajua kusoma angalau surat al-Fatiha. Lakini mtoto amefika miaka 7 bado unampeleka maskuli darasa la kwanza, bado hajasoma chochote katika Qur'ani. Kwa hiyo ni uzembe wa baadhi ya wazazi kuwaacha watoto wao bila kuamrisha ibada hii ya sala wakati tayari wamefika miaka 7. Wakati tayari wamefika miaka 10, mzazi bado tu hamwamrishi mtoto wake, anamwacha analala. Huu ni uzembe wa baadhi ya wazazi. Bali kuna wazazi wengine mpaka mtoto amefika darasa la 8 bado hajui, hajamwamrisha jambo hili la swala. Yeye anakwenda yeye msikitini, mtoto anamwacha analala. Anakwenda yeye msikitini, mtoto anacheza boli la asri au wakati wa dhuhuri. Wengi wazazi wako hivyo. Kwa hili jambo lina makosa kwa baadhi ya wazazi kuwatelekeza watoto wao na kutowaamrisha ibada hii ya sala tangu wakiwa na miaka 7. Wanasema Waswahili, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa vile vile. Ukianza kumwamrisha mambo ya ibada, mtoto yule atakulia vile vile na mambo ya ibada. Ukiamka wasoma Qur'ani, na yeye umwambia soma Qur'ani, fanya muraja wa Qur'ani yako uliyoisoma jana, kwenda kuswali na mtoto unamwamrisha swala, mtoto atakulia vile vile. Lakini mtoto ikiwa unamwacha analala, ataendelea vile vile mpaka na miaka 20, mpaka yuko form 4, pia haendi kuswali kwa sababu ya mzazi mwenyewe hujamwamrisha mtoto yule tangu akiwa mdogo. Samaki anakunjwa akiwa mbichi, wanasema Waswahili. Mkunje samaki akiwa mbichi, akishakauka samaki yule huwezi kumkunja tena, ndiyo mtoto. Naam. Idhan maelekezo ya Uislamu na muongozo wa Uislamu ni kwamba mtoto akiafika miaka 7 tayari mzazi anatakiwa amwamrishe swala. Akifika miaka 10 mtoto yule kama hajaswali au anaacha swala, mzazi anatakiwa, bali anaamrishwa amwadhibu mtoto wake huyo ili atekeleze jambo hili la swala. Qala thumma wajjahna ila tawjihin akhara ghayra al-amri bis-salah, kisha Uislamu ukatuelekeza mwelekezo mwingine isiyokuwa amri hii ya sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza mwelekezo mwingine mzuri usiokuwa amri hii ya sala. Faqala wafarriqu bainahum fil madaji, hadithi hii, farikisheni baina ya watoto hao katika mahali pa kulala. Wafarriqu bainahum fil madaji, farikisheni baina yao fil madaji, katika mahali pa kulala. Alhaditha akhrajahu Abu Dauda min hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma wa sahahu Sheikh Al-Albani fi al-Irwa safha 298.
Idhan wafarriqu bainahum fil madaji', farikisheni baina ya watoto hao katika mahali pa kulala, yani dhukura wal inatha. Anakusudia watoto wa kiume na watoto wa kisichana wafarikishwe katika mahali pa kulala, wasilale pamoja. Watoto wa kivulana na watoto wa kisichana wasilale pamoja kitanda kimoja. Wakadhalika baina dhukuri wal inath, vile vile baina ya wanaume na wanawake. La yanamuna ala saririn wahid, wasilale juu ya kitanda kimoja. Idha balaghu hadha sinna alashira, wakifikia umri huu wa miaka 10. Wakifikia umri wa miaka 10 watoto wafarikishwe katika mahali pa kulala, wasilale kitanda kimoja, wasilale hata chumba kimoja. Limadha? Liannaha qad takunu fitna, sababu huenda ikawa ni fitna kwao. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mazuri na mafundisho ya Kiislamu ya kulea watoto wetu kwa malezi haya ya Kiislamu. Naamuruhum naakhudhuhum ila sala, tuwaamrishe watoto tuwachukue kwenda msikitini kwa ajili ya sala. Nuallimuhum adaba dukhuli almasjid, tuwafundishe taratibu na adabu za kuingia msikitini. Tuwafundishe watoto kwamba ukiingia msikitini uanze kuingia kwa mguu wa kulia na useme bismillah, bismillah, Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Dua ya kuingia msikitini, utanguliza mguu wa kulia, alafu anasema bismillah, Allahumma salli ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Tuwafundishe adabu za kuingia msikitini. La taqul ta'ala udkhul almasjid, usiseme tu njoo ingia msikitini, wa anta lam tuallimhu alwudhu, hujamfundisha mtoto yule udhu, walam tuallimhu almashya ila almasjid, hujamfundisha kutembea kwenda msikitini, wala allamtahu kaifa yadkhulu almasjid, hujamfundisha vipi aingie msikitini, wala allamtahu aina yajlisu fil masjid, hujamfundisha wapi akae pale msikitini. Kwa hiyo mtoto anatakiwa afundishwe haya yote katika utoto wake, afundishwe haya yote: sunna ya kuingia msikitini, dua dhikri ile ya kuingia msikitini, ya kutoka msikitini, afundishwe. Kwa hiyo wanaamrisha kuswali ndiyo, walakin hunaka, lakini pia kuna mambo mengine amara biha nabiyu sallallahu alaihi wasallam bimawadhi'a ukhra. Mtume sallam kuna mambo mengine ameamrisha katika sehemu nyingine, kaifa yatawallau, atawadhi vipi, kaifa yatataharu, ajitayarishe vipi huyo mtoto, kaifa yuadhimu hadhihi sala, vipi aiadhimishe hii sala, umtajie ta'dhimu sala, kaifa yadkhulu almasjida birijlihi alyumna, vipi aingie msikitini, namna ya kuingia msikitini kwa kutanguliza mguu wake wa kulia, wa yakhruju bilyusra, atoke kwa kuanza kutoka kwa mguu wa kushoto. Wa idha kharaja, akitoka aseme bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik, e Mola wangu nisamehe madhambi yangu na unifungulie milango ya fadhila zako. Hii ni wakati wa kutoka, aseme dua hii. Wakati wa kuingia, bismillah allahumma salli ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, e Mola wangu nisamehe madhambi yangu na unifungulie milango ya rehema zako. Wa idha kharaja, na akitoka aseme bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi, e Mola wangu nisamehe madhambi yangu, waftah li abwaba fadlik, na nifungulie milango ya fadhila zako. Fa idha dakhala almasjida, akishaingia msikitini, salla tahiyata almasjid, asali sunna ile ya kuamkua msikiti, asali sunna ya kuamkua msikiti kama alivyoamrisha hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtu akiingia msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili, kama alivyosema Mtume sallam, idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'ataini Au kama qala sallallahu alaihi wasallam, akiingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili. Hizi ndio zinaitwa tahiyatul masjid. Wa idha arada an yakhruja min almasjid, na akitaka kutoka msikitini, la yamurru amama almusallin, asipite mbele ya wenye kusali, hatta la yaqta'a salatahum, ili asije akakata swala zao. Wafundishwe watoto kwamba wasiwapitie watu mbele wanaoswali, wasiwapitie mbele wale wanaoswali, ili asije akakata swala zao. Fahadhihi umurun kathira la yantabihu laha tiflu, haya ni mambo mengi ambapo mtoto hayajui. Fayambaghi ala alkabiri an yuallimahu, ni inatakikana kwa mkubwa amfundishe mtoto huyo. Falaysat almas'alatu faqat fi dukhuli almasjida liyabatha fihi tulan wa arda, mas'ala si tu kuingia msikitini ili akacheze pale marefu na mapana, acheze msikitini na kukimbia kimbia mle ndani. Hapana, afundishwe adabu za kuingia msikitini, afundishwe adabu za kuwepo pale msikitini. Wa idha kharaja min as-salat takhatta riqaba an-nas, isiwe hivyo akitoka katika sala arukeruke na kukata shingo za watu. Hadhihi kulluha adab, hizi zote ni adabu za msikitini. Aina yajlisu fil masjid, akae wapi msikitini, afundishwe mtoto yote hayo anatakiwa mtoto afundishwe, na mzazi ndiye wa kwanza mwalimu wa mtoto huyo. Kabla ya kupelekwa madrasa, wazazi wake ndio walimu wa kwanza wa mtoto yule. Walimu wa kwanza wa mtoto ni wazazi wake, wanatakiwa wawe walimu, wamfundishe mtoto wao mengi tu katika mambo haya ya Kiislamu kabla hajapelekwa madrasa. Halafu la yajlisu fi sufufi alula khalfa al-imam, pia afundishwe mtoto asikae katika safu za kwanza nyuma ya imamu, asikae katika safu za kwanza na asisimame katika safu za kwanza nyuma ya imamu. Lianna al-imama yanbaghi an yakuna khalfahu al-kibaru sin, sababu imamu inatakikana kuwa nyuma yake kuna watu wakubwa kiumri, yahfadhuna al-Quran, ambao wanahifadhi Quran, yahfadhuna as-sala, wanahifadhi sala, wanajua sala. Idha hadatha lilimami hadithun, likitokea lolote kwa imamu, yastatiu an yakhlufa ba'dahu rajulun yusalli anhu, likitokea lolote kwa imamu anaweza huyo aliye nyuma yake kuwa badali ya imamu, mtu mwingine ambaye atasali badali ya imamu, wa hakadha. Kama jaa an al-Imami Ahmad, kama ilivyokuja kutoka na Imamu Ahmad, min as-sunna an yasuffa ar-rijalu thumma as-sibyanu thumma an-nisa, ni katika sunna kupanga safu wanaume kisha watoto kisha wanawake. Lakini hata hivyo maulama wengine wanasema watoto wanapanga safu pamoja na wanaume watu wazima, wanapanga safu zile zile, lakini tu wasiwe pale nyuma tu ya imamu safu ya kwanza, sababu mtu anasema liyalini minkum ulul ahlami wannuha, na wanifuatie mimi katika nyinyi wale wenye akili timamu, yani watu wazima, wale ndio wanatakiwa wawe nyuma ya imamu, wasiwe kuna watoto ambao hawataweza pengine au si mahufadh, hawezi kumrekebisha imamu, hawezi kukaa badali ya imamu likitokea lolote. Liyalini minkum ulul ahlami wannuha, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadhihi adabun fi sharia la budda an yurabba alaiha tiflu, hizi ni baadhi ya adabu katika sheria, lazima walelewe watoto kwa adabu hizi. Wa hadha yanakisu alaika ya Abdallah ba'da mautika fatudhkaru bikhairin, hili linakuja kinyume chako ewe Abdullah, baada ya kufa kwako. Fatudhkaru bikhairin, utakumbukwa kwa kheri. Ala tuhibbu an yadhkuraka nnasu ba'da wafatika bilkhair, hivi wewe upendelei watu kukukumbuka baada ya kufa kwako, kukutaja kwa kheri na kukumbuka kwa kheri kwamba uliwafundisha malezi mazuri watoto wako? Bala, kwa nini? Kila mmoja anapenda hivyo. Kulluna yuhibbu An yakuna dhikruhu hasanan ba'da wafatihi, kila mmoja katika sisi anapenda utajo wake uwe mzuri, akumbukwe vizuri baada ya kufa kwake. Aidan wajjahana Allahu subhanahu wa ta'ala fi hayatina ba'da an wajjahana biamri al-awladi wal abna'i wal ahli bis-salati was-sabri 'alayha. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika uhai wetu baada ya kutuelekeza kuamrisha watoto wa kivulana na wa kisichana na ahli zetu jambo hili la sala na kusubiri, kuwavumilia. Aidan ma ghafala ash-shar'u an tawjihina lahum bita'lifi alqulub baina ba'dihim ba'dan, at-ta'lif baina al-atfali anfusihim. Pia Uislamu sheria haijaghafilika kutuelekeza kwa watoto hao kuzizoesha nyoyo zao na kuunganisha nyoyo zao baina ya baadhi yao kwa baadhi nyingine, kuwazoesha na kuwaunganisha baina ya watoto wenyewe kwa wenyewe, wapendane watoto wale, wasaidiane, waheshimiane. Uislamu unafundisha hivyo pia. Wazazi wafanye hiyo taalifu alqulub, waunganishe nyoyo za watoto wao na wapendekeshe watoto wao wawe wanapendana, wasichukiane wala wasifanyiane uadui watoto wale wote wakiwa ni ndugu, na pia wenzao wengine ambao si watu wa pale nyumbani, ni watu wa majirani, pia wawaunganishe, wawapende marafiki zao wa Kiislamu. Wa hakadha. Hizi ni baadhi ya mambo ya adab za kisheria za sheria ya Uislamu unatuelekeza wazazi jinsi ya kuwalea watoto wetu malezi mazuri na malezi ya Kiislamu. Leo tutaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho biidhnillah. Kaifa nuallifu baina qulubi atfalina, vipi tutaweza kuunganisha baina ya nyoyo za watoto wetu. Kaifa nuallifu baina qulubi atfalina, hii insha Allah itakuwa ni darsa ya kesho. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.